Vodacom, kazi ni kwako.
Hizi tabia zimekuwa ni tabia yani ya kawaida sana. Mwanaume anatoka asubuhi, anaenda kibaruani, anafanya kazi, anapata hela. Hela kidogo amepata, badala aje nyumbani ale na mke wake na pange maisha, yeye aenda nao direct bar. Yuanywa yuanywa yuanywa, akishamaliza kunywa aende atafute mwanamke mwingine. Akirudi nyumbani amelewa chakari, amechoka, hana lolote ambalo anaweza lifanya. Sisi kama wanawake tunaumia, ndio sababu unapata wanaume wengine wananyofolewa nyeti zao. Tuliandamana Alhamisi iliyopita na bado tutaendelea kuandamana kuhakikisha kwamba hili swala la wanaume kutowajibika na wake zao linaangaliliwa na linatiliwa mkazo, kwa sababu wanaume zetu wamekuwa hawawajibiki kabisa. Mimi nilitoka kwetu nikaolewa na mwanaume, si eti kwa sababu nimekosa chakula nyumbani, samahani, ama nimekosa kitanda nyumbani, au nakosa nyumba kuishi nyumbani. Nimeolewa kwa sababu na mume na nahitaji haki ya ndoa. Kwa hiyo wanaume wote ambao wanajua wameoa wake zao na hawafanyii haki katika ndoa zao, wanafaa wawajibike. Mimi naolewa miaka 3 sasa hivi, sina mtoto. Huwezi sema shida anayo. Kisa ulevi. Mpaka lini sisi tunalalamika? Lazima hili swala lishughulikiwe na serikali ingilie kati. Yaani nauma jamani.
Kwanza hii swala ya kwenda kunywa pombe inachangia mwanaume aende nje. Akisha kunywa, unajua sasa hiyo hapo ajijui anafanya nini, anaenda kulala tu na mtu yoyote huko nje. Hii swala ni mbaya, wanaume wanafaa kujirekebisha. At least pia sisi kwa ndoa tukuwe faithful, lakini pia sisi wanawake wenyewe ndo tunafaa kuwatunza wanaume wetu, at least wasitoke nje. Kama utakuwa una understand bwanako akikuja kwa nyumba, ile shida yote iko unamuunderstand, usimstress ndo aende nje kunywa pombe. Ukimstress anaenda nje kunywa pombe, anaenda kwa wanawake wengine. Hiyo ndo kabisa. Labda mwanamke wakuwa wanakutana kila siku hiyo mahali, ndo wakuwe sasa ndo bibi kabisa, wewe utupe pale ndani. Sasa wewe mwanamke nakwambia tunze mume wako asikukalie chapati.